Sunna nyingine ni kwamba usile kabla hujaswali. Tofauti katika salatu Eid al-Fitr, Eid al-Fitr unatakana ule tende at least kabla hujatoka kwenda kuswali Eid. Kabla hujaenda kuswali Eid katika siku ya Eid al-Fitr ni sunna kula, lakini Eid al-Adha ni kinyume, ni sunna kutokula mpaka uswali. Ukishamaliza kuswali ndio uende ufanyeje, upate kula. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akienda katika hadithi, kana yat'amu fi yawm al-Eid fi Eid al-Fitr qabla an yakhruja wa la yat'amu fi Eid al-Adha illa ba'da an yarji'a. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika Eid al-Fitr hatoki mpaka awe ashagusa na ashaonja kitu kichache, na katika Eid al-Adha alikuwa haonji chochote mpaka arudi baada ya kuswali. Hii yote ni sunna ambayo kwamba tutatakikana tujipambe nazo. Katika sunna za Eid al-Adha na Eid al-Fitr ni kwamba mtu atembee kutoka alipo mpaka kwenye musalla wake. Ni sunna kutembea. Kama kwako ni mbali, panda gari, lakini kama kwako ni karibu, basi ni sunna kutembea kuenda msikitini, kuenda kiwanjani kutekeleza swala ya Eid al-Adha au Eid al-Fitr. Katika sunna za Eid al-Adha na Eid al-Fitr ni kwamba ukienda na njia urudi na njia nyingine. Ukienda na njia, na hii ni mutlaq katika salawati zote, ukiwa unaenda kuswali ni uende na njia, kisha ukirudi urudi na njia tofauti. Kwa mfano wewe saa hii uko hapa, utakwenda sana sana utumie katika kuja njia ya hapo juu shopping center, baadaye ukiwa warudi utumie njia ya chini, mfano. Kwa hivyo ni sunna katika Eid. Mtume sallallahu alaihi wasallam kana la yarji'u min haythu dhahaba, alikuwa akienda na njia kwenda kuswali siku ya Eid harudi na njia ile, hugeuza njia akatumia njia tofauti. Na hii ni kwa nini? Kwa sababu mtu akitoka kwenda kufanya ibada, untoka nyumbani umetawadhi uenda kuswali, basi kwa kila khatwa ambayo kwamba unayopiga waandikwa ujra, na kadhalika zile khatawat, na kadhalika ile ardhi ambayo kwamba umetembea juu yake itakushuhudia siku ya Kiyama kwamba wewe ulitembea juu yake kwa ajili ya kwenda kutekeleza ibada. Na ndio pale unakithirisha ile ardhi ambayo kwamba itakutetea siku ya Kiyama. Mola Subhanahu wa Ta'ala asema yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Kila kitu siku ya Kiyama kitakwenda kushuhudia juu yetu.